Rais wa Venezuela Nicolas Maduro pamoja na mke wake wameweza kukamatwa siku ya Jumamosi, ukamatwaji ambao ulifuatiwa pia na mashambulizi ya jeshi la Marekani kwenye kambi za Venezuela, lakini pia na mashambulizi mengine ambayo yaliweza kulenga sehemu za kiraia. Na tayari Nicolas Maduro pamoja na mke wake tayari wameshafikishwa Marekani, New York, ambapo wanatarajiwa Jumatatu huu wanatarajiwa kujibu mashtaka ambayo yanawakabili ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Kama tunavyofahamu, chanzo cha Marekani kuanza operesheni zake ndani ya Venezuela ilikuwa ni kupambana na uuzaji wa madawa ya kulevya, ambapo alikuwa anamshutumu rais wa Venezuela Nicolas Maduro kuwa ndiye yeye ndo anayefadhili magenge ya uuzaji wa madawa ya kulevya ambayo wahanga wakubwa wamekuwa ni vijana wa Marekani. Lakini nilisema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuja kuona ukweli. Je, operation ya Donald Trump ndani ya Venezuela ni kweli inalenga kudhibiti madawa ya kulevya yanayotoka Venezuela kwenda Marekani? Kadri siku zinavyozidi kwenda, manake tunaona kauli za Donald Trump zinaenda nje ya kile alichoanza nacho mwanzo. Kwanza tukirudi katika hii hatua ya kuweza kukamatwa kwa Nicolas Maduro, imekuwa ni rahisi, pengine nadhani ni kwa sababu Marekani haikutangaza vita moja kwa moja, na hivyo kama ingeweza kutangaza vita moja kwa moja pengine ingekuwa ni ngumu, lakini Marekani ilichokifanya ni kama imefanya ushitukizaji, kwa sababu kama wangetumia njia ya kutangaza vita pengine kwao ingekuwa ni ngumu. Na kuweza kukamatwa kwa Nicolas Maduro kiurahisi kwangu mimi sishangai. Ni kitu ambacho hatuwezi tukabeza uwezo wa jeshi la Marekani ukilinganisha na nchi kama Venezuela. Ni kitu ambacho kilikuwa kinawezekana of course, hiki ambacho Marekani wamekifanya cha kumkamata Nicolas Maduro. Sasa baada ya kumkamata, nini Donald Trump alichokisema? Anasema kwamba Marekani itaiongoza Venezuela na ndani ya mwaka mmoja basi makampuni ya Marekani, makampuni ya mafuta ya Marekani yataanza kuchimba mafuta ndani ya Venezuela. Lakini pia amesema kwamba hakutakuwa na uwepo wa jeshi au majeshi ya Marekani ndani ya Venezuela endapo makamu wa rais wa Venezuela Rodriguez ataweza kufanya kile ambacho Marekani atakuwa anakihitaji. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tunapata jibu kwamba kilichompeleka Donald Trump au kilichompeleka Marekani ndani ya Venezuela sio kupambana na madawa ya kulevya, kwa sababu tukizungumzia madawa ya kulevya nchi kama Colombia ni nchi ambazo pia zinasambaza madawa ya kulevya. Nchi kama Mexico ni nchi pia ambazo zinasambaza madawa ya kulevya. Kwa hiyo kilichompeleka ndani ya Venezuela ni rasilimali ambazo zipo ndani ya taifa la Venezuela, na hapa kilichokuwa kinalengwa ni kuweza kufanya regime change, kubadilisha utawala, na ndiyo maana hapa tunaona kauli za Donald Trump anasema kwamba hakutakuwa na majeshi ndani ya Venezuela endapo huyu makamu wa rais wa Venezuela Rodriguez akaweza kufanya kile Marekani atakachokuwa anakitaka. Sasa mtetezi wa Venezuela au Nicolas Maduro kwa sasa ni nani? Ni swali ambalo pengine na wewe unaweza ukawa unajiuliza kwamba kama imefikia hii hatua, pengine kama una marafiki zako basi wanaweza wakaja kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Lakini tukiangalia washirika wa karibu wa Venezuela kwa sasa Wapo katika ni kama kila mtu anapambana na hali yake. Tukizungumzia upande wa Urusi ambaye anayeunga mkono Venezuela sasa hivi na yeye anapambana na Ukraine. Tukizungumzia China na yeye bado anapambana na Taiwan, kule kuna mvutano huku pia bado Japani na yeye anampa changamoto. Kwa hiyo katika hiki kipindi ni kwamba naweza nikasema kwamba Marekani imechanga karata zake vizuri katika kutekeleza kile ambacho walikuwa nakitaka ndani ya Venezuela. Ni kusema kwamba samaki mkubwa anamezwa na samaki mdogo. Venezuela ni nchi ndogo kwa Marekani, na Marekani kwa namna yeye ambavyo anatimiza malengo yake ni mara nyingi amekuwa akitumia mabavu. Ni tofauti, hajawahi kutumia tuseme, hajawahi kutumia diplomasia au ile kwamba kukaa mezani na kuweza kuangalia ile mutual benefit kama vile anavyofanya Urusi pamoja na China. Hiyo njia yeye hawezi kuitumia. Namna ambayo anaitumia ni uporaji kama ambavyo anataka kukifanya kwa Venezuela. Na of course naweza mimi nikasema kwamba amefanikiwa katika hiki kipindi kwa sababu ameweza kuangalia pia watu ambao wangeweza kumsaidia Venezuela tayari na wenyewe wapo wanapambana na matatizo yao. Tukirudi kwa upande wa Irani, kwanza kabisa naweza kusema kwamba kwa upande wa Marekani pamoja na Israeli, kwa hiki kipindi wao ndio kipindi kizuri cha kuweza kutimiza malengo yao, japo njia wanayoitumia ni njia ambayo sio nzuri, lakini kila mtu anajua namna anavyotekeleza zile sera zake. Tukirudi ndani ya Irani, sasa hivi kuna maandamano na Donald Trump alishasema kwamba endapo Irani itawashambulia waandamanaji, basi Marekani itaenda kuwasaidia hao waandamanaji. Sasa kwa upande wa Irani, katika regime change kuweza kubadilisha ule utawala, kwa sababu mbali na kuwa na mfumuko wa bei, kumejitokeza pia malalamiko kuhusu masuala ya utawala wa Ayatollah Ali Khamenei, na swala la kuweza kufanya regime change ndani ya Iran limekuwa ni swala la muda mrefu la Israeli pamoja na Marekani. Sasa katika kipindi cha ile vita ya miezi, amini, ile vita ya siku 12, Irani au uongozi wa Irani pamoja na raia wake walikuwa wameshikamana, lakini kwa sasa hivi manake viongozi wa serikali pamoja na raia hakuna mshikamano. Kwa hiyo pia Israeli pamoja na Marekani wanaweza wakatumia hiki kipindi kuweza kuishambulia Irani kwa sababu tayari hakuna ule umoja ambao unawafanya wao wawe na sauti moja kwamba waweze kusimama kama kitu kimoja kuweza kutoa tofauti zao, kwa sababu kama nilivyosema kuna wale ambao wanachukia uongozi, tukiachana na masuala ya mfumuko au ugumu wa maisha ambao unaendelea ndani ya Irani. Kwa hiyo kilichotokea Venezuela pia kwa upande mwingine mimi nakiona kinaweza pia kikatokea ndani ya Irani, na katika kauli ambayo Donald Trump aliitoa sio kauli ya kuichukulia poa, ni kauli ambayo viongozi wa Irani wanatakiwa kuifanyia kazi, na pamoja na kwamba Irani imeshawahi imepitia hizi nyakati za kuweza kufanya mabadiliko ya za nchi, kuweza kufanya mabadiliko ya uongozi ndani ya nchi, lakini walishawahi kuvuka, kwa sababu tukiangalia tayari maandamano ambayo yalitokea ile 22 ni moja ya sehemu ambayo ilikuwa inawapa nafasi Marekani pamoja na Israeli kuweza kufanya ile regime change, lakini iliweza kushindikana. Kwa hiyo kilichotokea Venezuela pia kinaweza kikatokea ndani ya Iran. Kwa hiyo ndio hivyo, mpenzi mtazamaji wa Nyakapala Digital, tunaishi kwenye dunia ambayo Imejaa ubabe sana, na sijui Marekani yatapata ujasiri wapi wa kuweza kukemea au ni njia gani ambayo ataweza kutumia sasa kwa ajili ya kuweza kusovu migogoro, kutatua migogoro ya kimataifa, kwa sababu kama alikuwa analani kile ambacho Urusi alikifanya ndani ya Ukraine kwamba hajaheshimu uhuru wa taifa la Ukraine, lakini huku yeye anachokifanya hakuna utofauti wowote na Ukraine, amini na Urusi alichokifanya ndani ya Ukraine. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kuna changamoto katika kutekeleza zile sheria za kimataifa za kuweza kutambua uhuru wa mataifa. Na ni hayo, tukutane wakati mwingine. Kama una maoni yako basi usisahau kuweka kwenye comment section, lakini pia kama ulikuwa huja subscribe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Nyakapala na hii ni Nyakapala Digital. Nikutakie weekend njema.